Na kwingineko ni kwamba umaarufu wa kinara wa CORD Raila Odinga umeripotiwa kuongezeka huku umaarufu wa Rais Uhuru Kenyatta ukishuka katika miezi michache iliyopita. Licha ya kwamba Rais Kenyatta ndiye maarufu mno zaidi, umaarufu wake umeshuka kutokana na swala la ukosefu wa usalama humu nchini. Kwa mujibu wa utafiti wa shirika la Ipsos Synovate, mwezi Disemba mwaka jana, umaarufu wa Rais Kenyatta ulikuwa na asilimia 67, lakini kwa sasa upo katika asilimia 48, ukishuka kwa asilimia 19. Nao umaarufu wa Raila Odinga umepanda hadi asilimia 29. Shambulizi la Garissa limeonekana kushusha imani ya Wakenya kwa Rais Kenyatta kutoka asilimia 50 hadi asilimia 40. Hiyo ikiwa ni baadhi ya kisa hicho ambayo ni idadi sawa na hiyo ikiwa ni kushuka kwa utendakazi wake kutoka asilimia 76 hadi asilimia 66. Aidha, umaarufu wa naibu wa rais William Ruto unaripotiwa kushuka pia baada ya kurejea kwake kutoka kwenye mahakama ya ICC mwezi wa Disemba mwaka jana. Ruto alikuwa na umaarufu wa asilimia 63, lakini utafiti wa hivi punde wa Synovate ama shirika la Ipsos Synovate unaonyesha kwamba umaarufu wake umeshuka hadi asilimia 35.